Dad, saa kwa nini mlinizaa peke yangu?
My son.
Wewe hangaika tu na mdomo yako.
Ah, saa niko ni nini?
Hakuna.
Si basi ugoje tumalizane na dad.
Nimenyamaza tu.
Mimi nitazaa watoto wengi sana dad. Sitaki kuona mtoto mmoja kama nyinyi dad.
Wewe zaa tu. Ingine utatamani kurudisha kwa tumbo. Wewe zaa tu. Ingine utatamani kurudisha kwa tumbo.
Kwa nini?
Uga ndio hiyo.
Na si hadi Biblia imesema tujaze dunia. Ni verse gani by the way?
Mimi sijaandika Biblia.
Wa? So nizae mmoja kama Pastor Ng'ang'a.
Ng'ang'a gani? Ng'ang'a gani? Hii, wewe mtu mjinga sana.
So unamaanisha uko na watoto wengine nje dad?
Mimi niko na watoto kama 70 ama I don't know.
Hey! Hey, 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 hey.
Mimi ni kama ule nani, ule kukundeja.
Allah. Ha, basi pia mimi nitakukopi. Ikiwa sasa nishanunua Prado, nimenunua nyumba na next year nataka kununua by the way chopper.
Guy, anyway.
Eh, na niwatembeze kila mtu Dubai, Germany, UK na America.
Majuu. Majuu.
Hey, hey, si ndio?
Tutaanza sasa ile ambayo inaitwa lifestyle audit.
Ai, ya nini sasa?
You must explain.
Nielezee nini uhunye?
Hii pesa unatoa wapi?
No way! No way!
Kama huna jibu, kuna mwingine kamiti anakugojea huko na atakupatia jibu yako.
Na mbona mkuulizaga dad kwenye alitoanga zake?
Mimi niondoe kwa hiyo magrupu.
Mimi nasema tu dad, na si ni ukweli wewe hukuulizwa?
Mjinga wewe. Hata mmenikasirisha tu bure.
Sawa, pole pole basi, acha mimi niende zangu. Inasemangwa ni kiguu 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 kiguu.
Ni kuguu, kigulu, kiguu na jia.
Wa, sio kitu uchanganisha watu na unajua inakuwaga ya grade 4.
Class 4 nilisoma tamu moja.
Najua wewe ni kukataa ulikataa.
Ng'ombe.
Lakini before uende dad, kuna huyu best yangu alikuwa anakaa muombe. Hata ndiye yule amefika. Ndiye huyu. Haya umefika, lakini wembe ni ya nini?
Hii ni ya self defense. In fact, hawa wadudu hapa ndani wajaribu kuniletea ujinga, mimi ni kukata tu.
Hey dad, huyu ako na silaha, mwambie atoke huku.
Achana mchezo. Hapa ni kwa komanda. Achana yeye. Achana yeye.
Oh, no, no, no.
Hi guys, mafans wa King Jorges, I hope mko poa. Pia mimi niko poa. Naitwa Supreme Kemani and leo niko hapa kwa channel ya King Jorges by the way. Unajua tunaambiwa be your brother's keeper. So King Jorges hajakuwa akifeel poa, amekuwa hosi. Wenye wako na namba yake washa maybe wanajua hajakuwa akifeel poa. Na that's why hajaweza kuupload video. Na ndio maana tumeamua leo tu upload video hii kwa channel yake nikiwaambianga venye ako. So guys, tumuombee na Mungu atamponya. Sasa amekuwa discharged, ako home. Ya alikuwa anafanyia operation. So guys, tumuombee apone, arudi kazini kawaida.
God bless you.